Bwana, kwenye line ya simu tuko na moja ya wachambuzi mahiri kweli kweli, Yusufu. Yusufu, kwenye line ya simu bila shaka unanipata vizuri?
Bana, nakupata uzuri, si kama unanipata mwenzangu.
Niko vizuri, hali yako vipi?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaendelea vizuri na tunaisubiri fainali ya Mapinduzi, miongoni mwa mechi ambayo kila mmoja ana matarajio yake kwa kile ambacho tulikiona kwenye hatua zilizopita.
Naam.
Tukianza na Simba, mechi yao ya mwisho ya Singida, namna ambavyo ilikuwa ngumu. Lakini pia APR ya Rwanda na namna ambavyo walicheza na Mlandege. Kwa hiyo ule ugumu ambao tuliuona tunatarajia kuwa ugumu zaidi, yani kwa maana ya fainali itakuwa ngumu zaidi kutokana na kile ambacho tulikiona. Kwa hiyo kwa upande wangu namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Sijui kwa upande wenu mmeipokeaje fainali ya mwaka huu?
Bwana, sisi tuko vizuri. Nataka tuanzie hapa Profesa Yusufu, kwenye dirisha la usajili ambalo linaelekea kufungwa kwa sasa.
Naam.
Simba Sports Club lakini pia Young Africans, vilabu mbalimbali vimetangaza wachezaji ambao wanakwenda kuwatumia katika dirisha hili dogo na msimu kumalizia msimu. Tuanze na Simba Sports Club, wamemsajili Babacar Sarr kutokea pale nchini Senegal. Bila shaka pia umemwona kwenye mechi alizocheza kwenye Kombe la Mapinduzi. Kiufundi zaidi unamzungumziaje huyu mchezaji?
Yeah.
Je, Simba wamepata mtu sahihi?
Kwanza niwapongeze Simba kwa sababu wametafuta mchezaji ambaye walikuwa na uhitaji naye.
Naam.
Kwa asilimia kubwa namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza kwenye mechi nyingi tulikuwa tunaiona kwenye eneo la namba 6 ni kama kulikuwa na maswali ya kuulizwa mara kwa mara kwa pale ambapo walikuwa wanakutana na timu ambazo zina wachezaji wazuri kwenye kuuliza maswali kwa mpinzani, lakini pia tulikuwa tunaona kuna wakati Simba ilikuwa inalazimika kucheza na wachezaji watatu, lakini bado kwa maana ya kwanza na viungo watatu. Kuna wakati walianza Sadio Kanouté, Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma, na bado timu ilionekana haiko kwenye ule uimara ambao wengi walikuwa wanautarajia. Kumpata Babacar Sarr miongoni mwa wachezaji ambao uzoefu wao ni mkubwa, experience yao ni kubwa, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wamecheza kwenye ligi tofauti tofauti. Kwa hiyo ule uzoefu ambao wako nao na ukilinganisha ukubwa wa mchezaji, kuna kitu ambacho anakwenda kukiongeza kwenye klabu ya Simba. Kwa namna ambavyo nimemtazama, ni mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamuhitaji kwa sababu viungo ambao wapo Simba kwa maana ya Fabrice Ngoma, Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté, wenye jukumu mama la kuilinda defense alikuwa ni Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté, na kwa asilimia kadhaa ni kama walikuwa wanashindwa kuitekeleza jukumu lao mama kwa asilimia ambazo wengi walikuwa wanatarajia, kwa maana walikuwa wanashindwa kulitekeleza ile jukumu kwa ubora ambao wengi walikuwa wanautegemea, na kujikuta Simba anaingia sokoni kumtafuta kiungo mwingine. Namna ambavyo nimemtazama ni moja kati ya viungo ambao naamini ataisaidia sana Simba kwa sababu kwanza ni pasa mzuri miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanao kwa maana ya kupasa ni Fabrice Ngoma. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye kidogo kwenye kupasa ni mzuri. Kama anakwenda kuungana na Babacar Sarr, manake kuna kitu ambacho watakiongeza kwenye ile eneo. Namuona Babacar Sarr akienda kuwafanya Kanouté pamoja na Mzamiru kujichagua nani wa kwanza kati ya Kanouté pamoja na Mzamiru, kama ambavyo Fabrice Ngoma alikuja na kumfanya Mzamiru na Kanouté kujichagua nani wa kuanza naye. Kuna wakati Fabrice Ngoma alianza na Mzamiru, lakini kuna wakati Kanouté alianza na Fabrice Ngoma. Kwa hiyo nadhani ni Babacar Sarr namna ambavyo anamtazama pia ni moja kati ya viungo ambao wanakwenda kutoa huo ushindani kwa asilimia kubwa, kwa sababu experience yake ni kubwa, lakini ni mchezaji pia ambaye ana utulivu akiwa kwenye ile eneo la kuilinda defense. Kwa hiyo kwa upande wangu na mapendekezo yangu kama ambavyo nilikwambia, Simba alikuwa anahitaji wachezaji watatu kwa maana ya defensive midfielder ni Babacar Sarr wamempata. Walikuwa wanahitaji namba 10 bado hawajampata, lakini nilitoa pendekezo pia la winga. Kwa winga amemleta kijana kutoka Zanzibar, Salehe Karabaka. Kwa namna ambavyo nimemtazama, huwezi kumpa hilo jukumu la kuifanya Simba ifaidike kwa hivi sasa, lakini unaweza kumfanya kuwa bora na akaja kukupa kitu kizuri kwa baadaye, kwa sababu tumeona mara kadhaa Simba walikuwa wakileta hao wachezaji baadaye wakafaidika. Tukianza na Luis Jose Miquissone, kwa namna ambavyo alikuwa anakuja, alikuwa ni mchezaji ambaye hajulikani, alikuja kama mchezaji ambaye jina lake si kubwa, lakini Simba akamfanya kuwa mkubwa na hivi sasa akaifaidisha Simba hadi anauzwa kwenye timu kubwa National Ahli. Lakini Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye pia alikuja na umri mdogo akaja kuinufaisha Simba mara kadhaa, kuifanya ifike kwenye hata hatua ya robo fainali, wakaweza kumuuza. Then Kibu Denis Prosper ni mchezaji ambaye alikuja si kwa ukubwa huo, lakini pongezi ziende kwenye uongozi wa Simba ambao ulimuona na wakamfanya kuwa bora, hivi sasa anawalipa. Kwa hiyo naamini ni mchezaji ambaye kama wanampa nafasi kwa maana ya Saleh Karabaka, pia atakuja kuinufaisha Simba hapo baadaye, kwa sababu hata tunaona kina Israel Patrick Mwenda walikuja wadogo na hivi sasa anapewa jukumu la kusimama kwenye ile eneo na anainufaisha klabu. Kwa hiyo tukija kwenye usajili mzima wa Simba, naamini kwa asilimia kubwa kama ni usajili wameweza kukamilisha, lakini kwangu mimi nahitaji kama angepata namba 10 mmoja, kwa sababu ya kuwafanya Fabrice kwa sababu Chama na Saido energy yao kwa namna ambavyo wanacheza ni kama imepungua, lakini pia hata umri wao kuutazama ni wachezaji ambao unawapa jukumu la kwenda kuinufaisha timu kwa asilimia kubwa wanashindwa kulitimiza kutokana pia na mazingira, lakini pia hata ukiangalia eji yao ni kama imeenda. Kwa hiyo na namna ambavyo mchezaji eji yake inasogea ndivyo ambavyo mpira unaisha, na tunaamini hivyo. Kwa hiyo naamini kwa Babacar Sarr Simba kama atampa nafasi, ni mchezaji ambaye naamini ataisaidia klabu, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanapokuja ni kama waoni kuja kuinufaisha klabu, lakini baadaye wanabadilika na kuwa wakubwa. Mara kadhaa tumeona alikuja Brazili Gerson Fraga, walikuja watatu lakini wakaondoka wawili na kubaki Gerson Fraga ambaye hakuzungumzwa kwa ukubwa na namna ambavyo alicheza kila mmoja. Hata hivi sasa itokee Gerson Fraga anahitaji kurudi Simba, sidhani kama atakuwa Simba atamkataa kwa maana ya kile ambacho alikitoa. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao akiwa anakuja utamchukulia kwa huo udogo, lakini baadaye anakuja kuinufaisha klabu, kama ambavyo Fabrice Ngoma alikuja, wengi walikuwa wanasema umri wake umeenda, lakini ni mchezaji ambaye ana majeraha. Toka aje Simba hajawahi kuumia, na ndo mchezaji kwa asilimia kubwa ambaye amesajiliwa msimu huu na ameanza kwenye nusu ya mechi ambazo Simba amezicheza hadi hivi sasa.
Bwana, kwa klabu ya Simba mpaka sasa wana wachezaji wa kigeni 13. Nani unaona kwenda kupisha nafasi ambayo imechukuliwa na Babacar Sarr?
Ni swali gumu, lakini kwa namna ambavyo natazama naweza kulijibu kwa sababu ya kile ambacho mimi nakiona. Kwenye eneo la defense Simba wana Che Malone, Henock Inonga Baka ni miongoni mwa mabeki ambao kama unamtoa mmoja basi utalazimika kumchukua kijana wa Kitanzania ambao huwezi kumpa hilo jukumu la kwenda kuinufaisha timu kwenye michuano mikubwa kama ya klabu bingwa barani Afrika.
Naam.
Kwa hiyo utamhitaji Che Malone pamoja na Henock Inonga kuendelea kubaki. Tukija kwenye eneo la defensive midfielder una Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Babacar Sarr. Sadio Kanouté na Mzamiru ni kama sifa zao za kiuchezaji zinafanana. Na ndio maana kuna wakati umuoni kocha kuwaanzisha wote kwa pamoja, kwa sababu kile ambacho atakipata kwa Kanouté ndicho ambacho utakutana nacho kwa Mzamiru, kile ambacho Mzamiru atakitoa ndicho ambacho utakutana nacho kwa Kanouté. Kwa hiyo kama Babacar Sarr wanaamini ni mchezaji ambaye kwa namna ambavyo wamemtazama atakwenda kuichukua hiyo nafasi, why Sadio Kanouté asiache nafasi ya, kwa maana asiache nafasi ya Babacar Sarr. Kwa namna ambavyo namtazama mimi, Babacar Sarr ni mchezaji ambaye anakwenda kuanza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kivyovyote. Anahitaji tu siku chache kuendelea kulikava, lakini pia kuzoea mazingira ili kuweza kumfanya kuwa bora. Lakini Kumuona Kanute anaanza mbele ya Babacar Sarr kwangu mimi ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kwa upande wangu ningepewa hiyo nafasi, Kanute angeiacha hiyo nafasi ya Babacar Sarr.
Wengi walikuwa wanamhusisha Ayubu Lakred, performance ya magolikipa umeiona kwenye kombe la Mapinduzi.
Yeah.
Vipi, Ayubu Lakred bado anaendelea kuwa na nafasi ndani ya klabu ya Simba?
Kwangu mimi Ayub Lakred ningeendelea kumpa nafasi kwa sababu Tanzania One Aishi Manula ni kama mara ya mwisho kucheza ilikuwa ni kwenye dabi ya Kariakoo, aliweza kupoteza dhidi ya magoli 5.
Naam.
Mara kadhaa Ayub Lakred amekuwa akisaidia timu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Alizuia kufungwa goli mbili kwenye uwanja wa ugenini Morocco, kwa maana ya Wydad pamoja na Simba. Wydad walifaidika kwa mkwaju wa penalty, lakini Ayub Lakred akainufaisha timu yake kwa maana ya kuzuia ule mkwaju wa penalty. Huenda Simba angeshinda, huenda Wydad wangeshinda goli mbili na hapo akaja kutoka goli mbili. Manake unaona kuna namna ambavyo Simba wangejikuta kuwa kwenye wakati mgumu kwenye magoli ya kufungwa kwa maana ya kuongoza kundi, lakini mara kadhaa si Wydad kwa namna ambavyo walicheza, Ayub Lakred aliendelea kusimama bora na kuwafanya wachezaji wa Morocco kupata ugumu huo wa kuiona lango la Simba mara kwa mara, na hata mashabiki wa Simba wenyewe wakaanza kumkubali Ayubu na kuamini kuwa ni moja kati ya magolikipa ambao wanastahili kuwa kwenye klabu ya Wekundu. Kwa hiyo kwangu mimi nitaendelea kumpa nafasi kwa sababu jukumu la golikipa ni kuifanya timu kuwa bora, na mara kadhaa alifanya hivyo. Huwezi kumpa hiyo nafasi kubwa Ali Salim kutokana na umri wake, bado ni kijana mdogo. Atahitaji muda zaidi wa kuendelea kujifunza kupitia wakina Ayub Lakred pamoja na Aishi Manula. Kama unaopata uhakika wa Manula kurejea na kuanza kurudi kwenye ule ubora wake, nadhani hata Simba kumleta Ayubu waliona kuwa Aishi Manula anahitaji usaidizi wa golikipa mwingine, kwa maana ya kutoa changamoto, kwa maana kumleta kipa ambaye atakuwa bora zaidi ya Aishi Manula ama kutoa kile kiwango ambacho Aishi Manula anakitoa. Sasa kwa Ayubu, kwa asilimia kubwa, namna ambavyo nimemtazama, ni mchezaji ambaye ameweza kufanya hivyo mara kadhaa zaidi tu. Kuna makosa ambayo amekuwa akijitokeza ambayo ni lazima kutokea kwenye mpira. Kwenye mpira kuna makosa ambayo huwezi kuyazuia na likishatokea limetokea. Kwa hiyo kama Simba alimfuata Ayub Lakred